Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Serikali itaendelea kuzingatia ushirikishwaji wa masuala ya kijinsia kufikia mpango wa maendeleo endelevu ya mwaka 2030 katika nyanja ya sera, bajeti, ufuatiliaji na tathmini na kuhakikisha nchi inafikia mustakabali wa kutoa fursa, usawa na utu kwa Watanzania wote. Kauli hiyo imetolewa Novemba 12 mwaka huu 2024 jijini Dodoma na mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini ya utendaji wa serikali, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bi Sakina Mwinyimkuu, kwa niaba ya Kaimu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu, Bwana Anderson Mutatembwa, wakati akifungua warsha ya siku 3 ya ujumuishi masuala ya usawa wa kijinsia na kijamii katika ripoti za tathmini ya kitaifa ya hiari za utekelezaji wa maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yaani UNSDGs Voluntary National Reviews. Mkurugenzi huyo amebainisha kuwa warsha hiyo imewakutanisha wadau muhimu kutoka serikalini kupitia wizara za kisekta, mashirika ya kimataifa yakiwemo UN Women, UNDP, UNA, UNICEF na asasi za kiraia ili kuimarisha mbinu za nchi katika utoaji wa ripoti za maendeleo endelevu, hatua inayoonyesha utayari wa Tanzania wa kuongeza juhudi na ushirikiano katika kushughulikia masuala hayo muhimu ya kimaendeleo. Pia ameeleza kwamba kufanyika kwa warsha hiyo itakayoendelea hadi Novemba 14 inatoa jukwaa la kipekee kwa wadau kushirikishana uzoefu na mbinu bora katika utoaji wa ripoti za maendeleo jumuishi pamoja na kufanyika kwa mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu ili kuimarisha ujuzi wa namna ya kuandaa mipango na bajeti yenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Aidha, alishukuru Tume ya Mipango nchini kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu kufanikisha warsha hiyo pamoja na taasisi ya Ford Foundation ya nchini Marekani kwa kufadhili mafunzo hayo, akisema ni hatua kubwa katika kujitolea kwa Tanzania kwa maendeleo jumuishi na mifumo ya uwazi ya utoaji ripoti. MOHAB TV Dodoma.